Msiwaone hawa mama hawa wanaonekana wapole, mlakoze mlakoze. Msiwaone hawa, wamebeba siri nzito, siri nzito. Ndio maana niliwaambia nyie wachungaji, wachungaji, waheshimuni wake zenu. Hawa mama ndio walioshika huduma zetu. Siku akiamua akuchanganye, utasahau na kanisa lako liko upande gani. Nataka nikwambie, siku huyo mama amua akuchanganye, utatumia GPS kusearch kanisa lako. Utawaomba bodaboda wakupeleke kwamba kuna kanisa linaitwa Roshadai, liko upande gani? Wanakwambia liko karibu na bahari. Eh, huko huko mnipeleke. Umechanganyikiwa. Hawa mama waheshimu sana. Wewe fikiria, siku anaamka asubuhi, asema mmeamkaje? Salama. Leo ndio tunaenda kwenye ibada. Eh. Anakwambia mume wangu una Mungu. Kwa nini? Una Mungu. Kwa sababu gani? Umeokoka kweli. Kwa nini? Kwa sababu si wanaume wote wanaweza kulea watoto sio wao. Unasema, unasemaje? Anasema sio wote wanaoweza kulea watoto ambao sio wao. Unamuuliza unamaanisha nini? Anakwambia maana katika familia yetu, katika watoto hao hawa wengine hawa sio wako. Anakutafutia wale ambao hujawarandisha, hujawafananisha, hufanani nao sana. Asema fulani sio wako, fulani sio wako, huyu fulani na mashaka, lakini nafikiri atakuwa wa kwako. Alafu na. Unajiuliza, umelea watoto, umewasomesha, anakwambia sio wa kwako. Hebu niambie pastor, utakumbuka kanisa liko upande gani? Amekuvuruga kichwa akifanyi kazi, alafu ongea umechanganyikiwa, ndo anakwambia nilikuwa nakutania. Huh? Serious? Huh? Siri. Watu wana siri mioyoni. Abeli hakujua siri ya kaka yake. Wanaondoka, twende uwandani tukapunge hewa. Nafikiri Kaberi kalikuwa kiherere kakombere, tunaenda na kaka, kumbe anaenda na nyoka. Nyoka.